Kama mtakuwa mmeona, ndugu zangu wa Tanzania, kuna kiwango cha juu sana kikubwa sana cha unafiki kwa hasa watumishi hao wanajiita watumishi wa Mungu. Wengine ni mitume, wengine manabii, wengine maaskofu, vyeo ni vingi, lakini kuna unafiki wa hali ya juu sana. Na kama leo angetokezea hapa Yesu Kristo, angewaambia enyi mitume, enyi manabii, enyi maaskofu, wanafiki. Wanafiki ni watu ambao wanaona ni fahari kujipendekeza. Ni watu ambao wanadhania kuwa machawa ndio jambo la msingi. Wanasahau kabisa ya kwamba wameitwa kusimamia kweli. Wanasahau. Na kwa hiyo ni watu wa njia mbili, yani hawawezi wakanyoka namna hii. Yesu alisema ndiyo yenu na iwe ndiyo, na hapana yenu iwe hapana. Akasema chochote ambacho ni cha katikati kimetokea kwa mwovu. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli anasimama katika kweli, katika haki. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, ninyi mnafahamu jinsi ambavyo nchi yetu inapitia sasa hivi. Tuna idadi kubwa sana ya Watanzania ambao hawajulikani waliko. Wengine wamepoteza maisha, wamefanyiwa mambo ya kishenzi kabisa, mambo ya kishetani kabisa. Lakini utashangaa hawa wanaojiita mitume na manabii na wako nchini, huwezi hata siku moja ukasikia wamekemea maovu. Hawawezi wakakemea maovu. Hawawezi. Hawakemei maovu. Wako kimya tu namna hii. Hawawezi wakalaani maovu, hawawezi wakashtushwa na vifo vya Watanzania, hawashtushwi na kupotea kwa Watanzania kwa makumi yao. Makumi ya Watanzania wamepotea katika nchi yetu, lakini hao mitume, manabii, maaskofu na majina mengine makubwa makubwa, huwezi ukasikia hata siku moja wamesema chochote. Wako kimya. Ni woga ambao umejivika vazi la hekima. Wana woga, ni waoga. These are cowards ambao wana disguise kama vile watu wenye prudence, watu wenye wisdom, lakini ni waoga tu. Unaweza vipi ukawa hivyo katika katikati ya wanadamu kama hao, alafu wanadamu wanalia, wanadamu wanapotea, wanadamu wanamwagiwa tindikali, wanadamu wanapigwa marisasi, wanadamu wanaokotwa katika mapori. Unasikia baadhi ya wanasiasa wanasema kwamba sisi ndio chinja chinja. Unasikia wanasiasa wanasema kwamba sisi tukimkamata mtu fulani ni shindano ya sumu tu, pie, mtu anaondoka. Unasikia mtu anatamba kwamba sisi ndio tunapoteza watu katika mapori, lakini huwezi ukazungumza, alafu unajidai eti kuombea amani. Wewe si ni mnafiki tu wewe. Wewe mtume, nabii, askofu, wewe ni mnafiki. Wewe uyasikia hayo maneno? Husikii watu wanazungumza hayo maneno. Maneno hayo hayo ambayo yanazungumzwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, yakizungumzwa na wanachama wa chama cha upinzani, kesho tutasikia tayari wameitwa kwenda polisi kwenda kutoa nini? Kwenda kutoa maelezo. Lakini mtu anatamba hadharani kwamba yeye ndio chinja chinja, yeye ndio anayeua. Tena kuna wakati anazungumza mbele ya mapolisi kuambia, jamani, mapolisi tunawaambia mapema, ukiona mtu amepotea msimtafute, ni sisi. Yaani mtu anatamba kwamba anaweza akapoteza Watanzania katika nchi yetu, lakini mapolisi wanasikia, hawawezi kuchukua hatua yoyote. Na watumishi wa Mungu mpo tu, mmetoa macho, yani mko kimya tu, kazi yenu kusifia tu, kusifia sifia tu, mnasifia sifia tu. Mimi nawaambia hivi, kama Yesu angeshuka leo hivi, angeshuka pap namna hii, mngeitwa nyie, mngeitwa wanafiki. Nyie ni wanafiki. Na ndicho ambacho Yesu aliwaita Mafarisayo, akawaambia nyie manafiki nyie. Kwa sababu gani? Mna sura ya kuonekana kwa nje kama vile unasikia ni makaburi yaliyopambwa, lakini ndani imeoza. Mna hila kubwa sana nyie watumishi, mnajiita watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu gani wewe ambaye uliitwa? Yesu alisema, Yesu alitamka akasema, you are the light of the world. Akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hakusema ninyi ni nuru ya kanisa. Yesu anajua tofauti kati ya ulimwengu na kanisa. Ndio maana Yesu hasemi kwamba kwa maana jinsi Mungu unasikia alilipenda kanisa. No, Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Mungu anajua tofauti kati ya kanisa na nini na ulimwengu. Lakini akasema you are the light of the world. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yaani Mungu anataka mkashaini katikati ya hao watu. Nyie baada ya kushaini mnaenda kuagiza tena.
Mnaona maovu mnayachekelea kwa sababu ya kula pilau na kachumbari Ikulu. Na hapa kuna maaskofu mmepewa hela, mamilioni ya hela. Ndio maana hamwezi mkazungumza. Yaani hata mkiona kuna ubaya unafanyika katika nchi yetu, ninyi hamwezi mkasema kitu kwa sababu ya zile hela mlizopewa. Kwa hiyo zile hela, yale mamilioni mliopewa yamekuwa tanzi kwenye shingo zenu. Sasa mnamwakilisha vipi Kristo? Mnamwakilisha vipi huyo Kristo? Kwa hiyo mnanyamaza hata kama kuna ubaya unatokea, mpaka watu wanafirwa katika nchi. Nyie mko kimya tu. Tulia pale, unisikilize. Unisikilize. Watu wanafirwa, wanafirwa Tanzania, unasikia Watanganyika wanafirwa na wageni wa East Africa wanafirwa, na nyie mko kimya. Unisikilize. Biblia unayosoma wewe inaruhusu ufiraji na ulawiti ni Biblia gani? Na hata kama ni Muislamu, wewe ni Muislamu, hiyo Qur'ani ipi inaruhusu ulawiti na ufiraji? Mbona mko kimya? Hamkusikia tumeaibishwa? Hamkusikia vyombo vya dola wamefira mwana kijana wa Mkenya na wamefira binti yule mama yule wa Uganda? Hamkusikia? Hamkusikia? Hamsikii? Mko wapi? Mko wapi? Hamsikii? Mama mmoja wa Chadema akakamatwa, akapotezwa, akaenda kule akaambiwa avue nguo, akavulishwa nguo. Hatujui kile ambacho walimfanya. Wakamvua nguo, wakampiga picha katika uchi wake. Na mimi nauliza swali, yule mwanamke wa Chadema, uchi wa yule mwanamke una tofauti gani na uchi wa rais wa nchi yetu? Si ni uchi ule ule tu? Usitulie pale, unisikilize. Ni uchi ule ule tu. Ni uchi ule ule tu. Hakuna tofauti kati ya uchi wa yule mama wa Chadema na uchi wa rais. Ni uchi ule ule tu. Hamwezi mkakasirikia mambo hata kama hayo. Mko kimya tu namna. Mnasubiria kumwambia mtoto itakuwa salama, itakuwa salama, itakuwa salama, itakuwa salama. Niwaambie niondoke hapa kwa sababu kama hamnielewi. Sikiliza, the destiny of the country, the destiny of any country is hidden in what that country does every day. The destiny of any country is hidden in what that country does every day. Kesho ya nchi yoyote imejificha kwenye kile ambacho nchi hiyo inafanya kila siku. Mkusanyiko wa vitu vile vinaofanyika kila siku, kama ni vizuri vizuri kila siku, vizuri vizuri kila siku, baada ya mwaka moja vizuri vitakuwa vingi. Kwa hiyo hatima ya nchi itakuwa ni nzuri sana baada ya mwaka moja. Lakini kama kila siku nchi inafanya ya hovyo, ya hovyo, ya hovyo, mkusanyiko wa yale mahovyo ya hovyo hovyo kila siku, baada ya mwaka moja ya hovyo yatakuwa mengi sana. Mazuri katika nchi yanasababishwa na maovu katika nchi yanasababishwa. Ninyi mnajiita watumishi wa Mungu, ndio mnaangaza, nyinyi ndio mnaangaza. Mnaangaza kitu gani? Hamwezi mkasemea, mkakataa utekaji. Hamwezi mkakataa. Hamwezi mkalaani utekaji. Mko kimya tu namna hii. Mmeuchuna ili muonekane wazuri. Mimi nataka niwaambie hivi, ninyi watumishi wa Mungu, mtabakia watumishi wa Mungu wakati Samia huyu hatakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa hayupo. Na akiondoka wakati anajua kabisa alikuwa anafanya ya hovyo na nyie mmekaa kimya, atawadharau. Ndani ya moyo wake ataona nyie ni wambea tu, wambea wanafiki wakubwa nyie. Wanafiki. Lakini mwambie mtu peupe, umwambie kwa kumpenda kwamba kinachofanyika ni cha hovyo. Hatuwezi kuwa katika nchi tunakuwa na nchi na serikali, yani kuna watu katika serikali ambao kazi yao ni kufira watu wengine katika nchi yetu. Alafu umekaa kimya tu namna hii. Nimesema kwa kurudia, you cannot change anything that you are not willing to confront. You can't change anything that you are not willing to confront. Huwezi ukabadilisha lolote ambalo hauko tayari kulikabili. And you can't change anything that you have accepted. Huwezi ukabadilisha jambo au kitu ambacho umekikubali. Sasa nyinyi mmekubali ushenzi katika nchi yetu. Mnasoma Qur'an ipi? Mnasoma Biblia ipi inayowafanya mkae kimya? Yaani mna relax tu mpaka mnasikia mataifa yanatuandika hovyo kwa sababu ya washenzi wachache katika nchi. Lini katika nchi yetu tumekuwa na kikundi cha wafiraji kuanzia Nyerere? Lini?
Ni vijana vijana tu mmeingia kwenye kazi ya Mungu juzi juzi hapa, yani mpo mpo tu tangu juzi juzi, tumezaliwa kwenye Tanzania, amuelewi, hamjui Tanganyika ilikotokea. Mpo mpo tu. Lakini hata kama umezaliwa juzi na umejaa maneno ya Mungu, kama vile mtumishi wa Mungu Timotheo anaambiwa na Paulo, mtu yote asiudharau ujana wako, kwa sababu imani ambayo ilikuwa kwa bibi yako, unasikia na ikawa kwa mama yako, imani ile na wewe unayo. Kwa hiyo alikuwa na progression ya kurithi imani, alirithi imani kuanzia kwa bibi, kwa mama mpaka akaikamata. Kwa hiyo alikuwa amejaa maneno ya Mungu. Na mimi naombea kila wakati watu ya kwamba miaka mingi itakufanya kuwa mzee, lakini maneno ya Mungu kwa wingi yatakuhekimisha. Wewe una hekima gani kama mtumishi wa Mungu? Una hekima ipi? Nakuuliza swali, tulie pale. Utulie. Una hekima gani sasa? Sangapi unakemea? Sangapi unaonya? Sangapi? Sangapi unakaripia? Umeambiwa kemea, onya, karipia, tena kwa nguvu zote. Ushenzi unafanyika katika nchi yetu, mpo mpo tu namna, kwa sababu mnapenda kupiga picha za Facebook. Alafu mnasambaza ni kwaga na mheshimiwa, ni kwa na mheshimiwa. Sikiliza wewe unaye mheshimiwa mkubwa sana anaitwa Jesus Christ, the Son of the Living God. Hauna habari hiyo? Lazima uwe na attitude kujua nani uliye naye. Bishop Mpemba anajitambua, nafahamu niliye naye na najua uwezo wake, najua nguvu zake na anavyoweza kumtetea mtumishi wa Mungu. Anajua nina experience, nafahamu. Nyinyi mnacheka cheka tu hapo. Mnacheka cheka tu ili mpendeke. Mnataka kuwa loved. You want to be loved by everybody in the country, Bangladesh. Jinga ujinga mtupu tu. Ifike wakati wale watumishi wa Mungu wa kweli mnaonisikiliza, kwa sababu wale wa kweli wakinisikiliza wanajua yes, Bishop Mpemba anaongea mapoint hapa. Lakini wale wahuni, maana tuna wengi sana. Mheshimiwa Polepole alisema kuna wahuni kwenye Chama cha Mapinduzi, na mimi nasema kuna wahuni wengi sana, mitume, manabii na maaskofu, wahuni wengi sana ambao hawawezi wakasimama na wananchi. Sikiliza, wewe ni mtumishi wa Mungu na kumtumikia Mungu ni kuwatumikia watu wa Mungu. Unapoona watu wanalia, na wewe kama mtumishi wa Mungu unakuwa sauti ya wanyonge, unapaza sauti kutetea wanyonge. Sangapi umepaza sauti kutetea wanyonge? Umebakia kutoa unabii tu kwamba oh, Simba atafunga Yanga, Yanga atafunga Simba. Vitu vya ovyo tu, vya ovyo. Linchi zima limekwisha kusimbishwa, limekwisha kuyangishwa na limekwisha kubongoshwa. Unasikia lugha hiyo? Mesimbishwa, yangishwa na bongoshwa. Kusimbishwa maana yake mawazo ya Simba Simba, Simba Simba, Simba gol, Simba Simba. Umesimbishwa. Kuyangishwa maana yake Yanga Yanga Yanga, umeyangishwa. Kubongoshwa maana yake michezo bongo flavor, mnavovua matumbo, katakata viuno, mnabongoshwa. Simbishwa, yangishwa, bongoshwa. Bangladesh. Jinga tu, jinga mtupu. Alafu eti nchi hiyo ndio iweze ipige hatua kusonga mbele. Mimi nawaambia mapema, kila kitu katika nchi kitakwisha kwa sababu mmekataa kuwa nuru ya Kristo katika dunia. Isaiah anasema arise and shine for your light has come. Arise. Ku arise maana yake lazima uchange stance. You must change the pose. You must change the way you think. You cannot do anything without changing how you think. Ndio maana ujumbe wa kwanza Yesu anakuja duniani for the first time, anafungua kinywa chake na anasema, from that time Jesus began to preach saying, repent for the kingdom of God, of heaven has arrived. Neno repent sio neno la kidini, meaning change the way you think, change your mind, change your thinking, because once you change the way you think, that's when you can change whatever you do. Action inafuata thinking yako. Unapokuta watu wana mafuta ya kuwapaka wanawake na wanaume kwenye makalio ili wawafire, ni kwa sababu walifikiria kwenda kununua mafuta. They must change the way they think kabla hawaja change action zao. Yesu anasema repent, change your mind, change your thinking, because another kingdom has arrived. Sasa sisi tuko tuna, yani unasharadia wafiraji. Yani huwezi hata kukasirika. Umevaa kora, umevaa sijui nini, umevaa sijui, umevaa rozari, msalaba, umeshikilia tasbihi, umevaa na kanzu, vurugu za kila aina. Inasaidia kitu gani? Mtu anayanena yaliyojaa katika moyo wake. Ni kitu gani kimejaa katika moyo wako? Hicho ndicho ambacho nakizungumza. So what do you think? What do you talk? What do you speak? Unapatana na wale kwa sababu wana mshiko. Yaani wewe hela ndio yaani wewe Kama ingekuwa kipindi cha nani kile cha Yesu, wewe ndio ungekuwa Yuda Iskarioti. Kama swala ni hela, ungekuwa Yuda Iskarioti, ungemuuza Yesu wewe kwa vipande 30 vya nini vya pesa. Umeshindwa kuongea kweli. Namalizia kwa kusema hata Yesu nani, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati huo tunapigana Idi Amin miaka 78 ile. Mimi nilikuwa niko namalizia sekondari huko. Wewe uko hujazaliwa. Nisikie basi. Nisikilize. Tulia pale unisikilize. Tulia, funga mkanda. Nyosha miguu, kunywa uji. Tulia. Acha ujinga hapa. Unasikia Mwalimu Nyerere akatuambia, wakampigia simu jamaa wazungu wanampigia simu wanamwambia, "Hao sitisha vita, acha vita na Idi Amin, vurugu za kila aina." Yesu akamwambia, sikilizeni nyinyi wazungu, mabeberu nyinyi, sikilizeni. Mmemsikia mwenyewe Idi Amin akitangaza ya kwamba ameteka sehemu ya kaskazini ya mto Kagera, na ametangaza kwamba ile sehemu tayari imeshakuwa ni sehemu ya Uganda na amebandika bendera yake. Ametangaza mwenyewe, huyu ni mvamizi, ameivamia Tanzania. Sasa ninyi mnakuja kuniambia nisitishe vita. Unasikia? Yaani nisitishe vita. Mmeshindwa hata kulaani kitendo chake kile cha kuvamia nchi yetu. Yes, nani Nyerere anawaambia wazungu, mmeshindwa hata kulaani. Wewe sikiliza, haiwezekani katika nchi watu wanapotea kila wakati, wanapotea kila wakati, na serikali ipo haisemi chochote, hailaani chochote, alafu nyewe msijue kwamba wao ndio wanahusika. Mtakuwa wajinga sana. Katika nchi yoyote, kama kuna mambo mazuri ya katika nchi yanaendelea kutokea na kuendelea kutokea, manake serikali iliyo katika utawala ndio inahusika na mazuri yale yanayotokea katika nchi. Kadhalika katika nchi yoyote, kama kuna mambo ya hovyo, mambo mabaya yanatokea na kuzidi kutokea na kuendelea kutokea na serikali iko kimya, elewa moja kwa moja kwamba hiyo serikali ndio inahusika na huo ushenzi unaofanyika katika nchi. Na ndio sababu Yesu akamletea mwanamke mmoja, wanasema huyu ni mzinzi, tumemkuta katika zinaa hivi na vile, hivi na hivi na hivi na hivi. Yesu akacheki na mne tena, wanamwambia tumemkuta kwenye kitendo kabisa cha zinaa, alafu anamleta mtu mmoja mwanamke. Yesu alijua lazima kama alizini, hakuzini na mto wala blanketi wala shuka, alizini na mtu, na mtu mwenyewe alikuwa ni Farisayo. Kwa hiyo Mafarisayo walishindwa kumleta Farisayo mwenzao mbele za Yesu, wakamleta mwanamke peke yake. Wabaya hawaletani, wanalindana. Huu ni wakati wa kuwarise na kuzungumza ukweli bila kuangalia sura ya mtu. No iwe no na yes iwe yes. Ya hovyo ni ya hovyo tu, hata kama yanafanywa na rais. Critical thinker, gospel ambassador, mzee wa fumbua macho, anko mafanikio, engine submarine, mwana wa Afrika, mwana wa East Africa. Nikusalimia toka taifa la Marekani, dunia isiyokuwa na malaria, Pojaka Magembe mwana Gikuru, Agaya Bangladesh.